Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.
Shalom shalom, karibuni sana kushene Kibenge TV katika kipindi chetu Habari Njema, mfrancais c'est la bonne nouvelle. Na leo utakuwa pamoja nami ndugu Cedric Mapendano katika mafundisho haya, lakini kabla ya kuanza tuombe Mungu. Tunakushukuru e Mwenyezi Mungu kwa kutupatia neema tena kuwa pamoja na ndugu anayenifuata kwa siku ya leo. Tunaomba neema yako katika mafundisho haya, ruhusu kwamba mafundisho haya yaende kututia nguvu, yaende tena kutuhimiza kwa safari ya kwenda mbinguni. Asante Baba, sababu neema yako itakuwa pamoja nasi. Kwa jina la Yesu tunaomba, amen. Kwa siku ya leo, mpendwa mtazamaji, tutaongea kwa ajili ya somo inayosema sheria nne za Kikristo. Nitayasema kabisa kwa haraka kidogo, ili kwa siku zijazo tutaenda kuyafuatilia, kwa sababu tuna siku mingi ya kufata maneno haya. Sheria nne za Kikristo. Na kwa siku ya leo tutasoma Biblia zetu katika kitabu cha Yohana sura 3 mstari wa 16. Soma pamoja nami, nasema hivi: kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mtu amwaminiaye asipotee, bali awe na uzima milele. Amen. Mpendwa mtazamaji wangu, acha nikwambie ya kwamba kama vile katika nchi mbalimbali tunazijua kunakuwa sheria, na hizo sheria zinafanya watu wa taifa hizo wapate kuishi wakijua ya kwamba nikifanya jambo hili ni mbaya na jambo hili ni nzuri, nikifanya hii haitapendeza serikali, naweza hata kufungwa, vitu kama na hivyo. Na kadiri katika nchi mbalimbali kunavyokuwa sheria mbalimbali, wana wa Mungu sisi ambao ni viumbe vya Mungu tunapaswa jua na kufahamu ya kwamba Mungu vile vile anakuwa na sheria mbalimbali ambazo sisi watu wake, sisi viumbe vyake tunapaswa kuvijua, na sheria hizo ni sheria nne. Na sheria ya kwanza inapatikana katika usomo ambao tumeyafanya. Sheria hiyo inasema hivi: Mungu anatupenda na anakuwa na mipango mzuri kwa ajili yetu. Haleluya! Mpendwa unayenitazama kwa muda na wakati kama na huu, unapaswa jua na kufahamu ya kwamba toka hujazaliwa, toka ungali katika tumbo ya mama, fahamu ya kuwa Mungu anakupenda na tangu umezaliwa na mipango hiyo mzuri kwa maisha yako ni sherti yatimilike, kwa sababu Mungu hajawahi kusema uongo. Mungu ni mwaminifu. Sasa hata nikuulize swali moja, je, unaishi mipango mizuri ya Mungu katika maisha yako? Mbona kuna mambo ambayo hayaendeki katika maisha yako, unafanya hiki, unafanya hiki, unafanya hiki, magonjwa yakatike, majaribu sijui wapi na wapi. Wengine wanakuwa na pesa lakini bado hawana amani, wengine wanafanya hiki hakifanyikiwe. Sasa kwa nini basi Mungu anaposema anakuwa na mipango mizuri kwa ajili ya maisha ya watoto wake, lakini hiyo mipango mizuri hatuyaishi? Hiyo ni sheria ya kwanza. Sheria ya pili inakuja. Sheria ya pili nasema hivi: zambi ndizo zinatuma hatuishi mipango ya mzuri kwa maisha yetu, kwa sababu zambi inatutenga. Haleluya! Ukisoma kitabu Wakorinto wa kwanza, na waza Wakorinto wa kwanza, je crois que c'est Romain, Warumi 3:23 inasema hivi: wote walikosea na wakapungukiwa na utukufu wa Mungu. Haleluya! Iko Warumi 3:23. Wote walikosea na wakapungukiwa na utukufu wa Mungu. Ni kusema kitu ambacho kinatutenga na utukufu wa Mungu, kinafanya utukufu wa Mungu tupungukie, kinafanya tusiishi mipango mizuri ambayo Mungu iko nayo katika maisha yetu ni nini? Ni dhambi. Haleluya!
Na sasa nini?
RDC,
Kunatokea swali, je, wewe na mimi tunaweza kushinda dhambi?
oh,
Mwanadamu mwenyewe anajikaza, anajitahidi.
taifa langu lapotea kwa kukosa maarifa.
Tunaenda kanisani, wako watu wanaonifuata hapa, tunaenda kanisani na tunaenda Biblia, tunasikia maneno ya Mungu, tunaomba Mungu, lakini wewe mwanadamu mwenyewe huwezi kujishindia dhambi, huwezi kujiondolea dhambi mwenyewe, kwa sababu dhambi inakuwa na nguvu, kwa sababu shetani anakuwa na nguvu.
Kwa nini basi mwangamia kwa kukosa hekima? Kongo kilio, kila siku machozi. Kongo ni vita, kila mara mabomu. Kongo ni njaa, hakuna maisha.
Na ndiyo maana wewe na mimi kibinafsi hatuwezi kujitosha katika maisha ya dhambi.
Ubakaji Kongo, mauaji Kongo, uporaji Kongo.
Haleluya! Na sasa tunaweza fanya namna gani ili tuishi mipango hiyo ya Mungu katika maisha yetu, ili tuishi hiyo miradi ambayo Mungu ameyapanga kwa maisha yetu?
Ha! Kongo, Kongo wanangu,
Na sheria ya tatu inakuja kujibu kwa swali hiyo.
Kongo, nirudieni nasema hey.
Na sheria ya tatu nasema hivi: Yesu Kristo ndiyo suluhisho ya pekee kwa dhambi ya mwanadamu, na kumpitia mtu anaweza tena ishi mipango ya Mungu katika maisha yake.
Oh, oh. Kongo, Wakongomani,
Haleluya! Hiyo ndiyo sheria ya tatu.
Kongole,
Kumbe kuna suluhisho ya kipekee ya Mungu kwa dhambi ya mwanadamu, ni Yesu Kristo.
haleluya. Mtu akitaka kujenga pasipo mimi
Ni kusema ya kwamba kwa ajili ya upendo wa Mungu, mpendwa msikilizaji, akamtoa mwanawe wa pekee kwa sababu alijua ya kwamba dhambi ndizo zinaweza kututenganisha na utukufu wake, na akatayarisha suluhisho ya kipekee.
anafanya kazi bure, anafanya kazi bure.
Mpendwa unayenitazama, acha nikwambie ya kwamba ni Yesu tu pekee ambaye anakuwa suluhisho kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya dhambi zako.
Mara ngapi wana wangu mmefanya vikao, kikao hiki tunataka amani,
Na ndio maana Yesu Kristo anasema, leteni mizigo yote kwangu nami nitawapumzisha.
kikao hiki twakomesha vita,
Mizigo yote ya dhambi.
kikao hiki
Ni dhambi gani inayosumbua maisha yako?
tunataka tupone.
Ni dhambi gani inayotatiza maisha yako? Ni dhambi gani inayotuma usiishi mipango mizuri ya Mungu ambayo anakuwa nayo kwa maisha yako?
Mulienda huku na kule kutafuta misaada kwa taifa kubwa kubwa, mtusaidie.
Hiyo dhambi yote unaweza kuyashinda, unaweza kuiacha ikiwa tu una Yesu Kristo.
Mpaka sasa mmefikia wapi?
Haleluya. Sasa tunajua hizo sheria tatu.
Fungua macho,
Tunajua hizo sheria tatu.
weni macho, fungua macho,
Kuna baki sheria nne. Kuna swali sasa, ikiwa ni Yesu Kristo ndiyo suluhisho ya pekee, tunaweza fanya sasa namna gani ili tuishi upendo wa Mungu katika maisha yetu?
nirudieni, nirudieni Kongo, nirudieni,
Mpendwa DJ, nataka uniburudishe kwanza na muziki kidogo, na kisha tuseme hiyo sheria ya mwisho na tutamalizia hapa kwa leo. Asante.
nitawaponya. Haleluya. Kongo, Kongo, nirudieni, oh, nirudieni, Kongo mani, nirudieni Kongo. Mimi Mungu nasema nirudieni, RDC, nirudieni, oh, nirudieni Kongo. Kwa nini taifa langu lapotea kwa kukosa maarifa? Kwa nini basi mwangamia kwa kukosa hekima? Kongo kilio, kila siku machozi. Kongo ni vita, kila mara mabomu. Ha. Kongo ni njaa, hakuna maisha. Yeah. Ubakaji Kongo, mauaji Kongo, uporaji Kongo. Ha! Kongo, Kongo wanangu, Kongo, nirudieni nasema hey. Nirudieni, haleluya, nirudieni, oh, oh. Nirudieni Kongo, Wakongomani, nirudieni, Kongole, nirudieni, haleluya, nirudieni Kongo. Mtu akitaka kujenga Pasipo mimi anafanya kazi bure, anafanya kazi bure. Mara ngapi wana wangu mmefanya vikao, kikao hiki tunataka amani, kikao hiki hey, twakomesha vita, kikao hiki tunataka tupone. Mulienda huku na kule kutafuta misaada kwa taifa kubwa kubwa, mtusaidie. Mpaka sasa mmefikia wapi? Fungua macho Kongo, weni macho Kongo, fungua macho Kongo, nirudieni Kongo, nirudieni Kongo, nirudieni yeah. Ha. Nitawaponya Kongo, nitawabariki yeah. Nitawainua Kongo, nirudieni eh. Na, na, na. Kongo Kinshasa, ah. Kongo, Kongo, RDC, hallelujah, Kongo, nirudieni, nirudieni.
Dédicace on the beat.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.